Nashukuru sana kwa fursa hii ambayo umenipatia ili kwamba niweze kukielezea kitabu cha Hidden Truth About Lord Jesus Christ. Labda kwa Kiswahili tunaweza tukasema ukweli fiche kuhusu Bwana Yesu Kristo. Kitabu hiki kipya ambacho ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kunisaidia kuweza kukiandika baada ya maombi yangu ya muda mrefu sana nikiomba kumjua Yesu Kristo vizuri zaidi, baada ya kuwa amejifunua kwangu kupitia maandiko matakatifu, ndipo ambapo niliona kwamba napaswa kuandika kitabu ili kwamba yale niliyoonyeshwa kwenye Biblia katika maandiko matakatifu niweze kushare na dunia. Siwezi kusema kwamba na Watanzania wenzangu, kwa sababu hiki kitabu kwa namna ninavyoelewa kwa utafiti ambao nimeufanya ni kwamba ni kitabu cha kwanza cha aina yake baada ya karne nyingi duniani. Mtu anaweza kahoji huu kweli kwa sababu mimi ni Mtanzania tena wa kawaida sana, na kwa nini kisitokee Marekani au mataifa mengine makubwa? Hatujui kwa nini Yesu alizaliwa Bethlehem, mji ambao ulikuwa unadharaulika sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini kitabu hiki watu wengi wamekuwa wanajiuliza. Kitabu hiki kwa kweli hakipingi, hakichallenge, hakikosoi imani yoyote ambayo iliyopo. Yani, it doesn't challenge any existing faith. Kwa kweli naomba hilo lifahamike, Watanzania wenzangu na wakazi wa dunia hii ambao watakisoma hiki kitabu, ninaomba niliweke hilo wazi. Maanake ni kwamba kitabu hiki kimetoka kujaribu kuongezea au kuleta ukweli, usahihi juu ya tafsiri ambazo hazikuwa zimepatiwa vizuri. Ni tafsiri tu ya maandiko katika Biblia yote yako sawa kabisa, lakini kuna tafsiri kidogo ambazo kidogo hazikuwa sahihi sana, ambazo hiki kitabu kimezinyoosha. Lakini sababu kubwa sana ya hiki kitabu kuwepo ni kumwelezea Yesu Kristo, status yake, uhalisia wake. Lakini kitabu hiki ni zawadi kwa watoto wa Mungu. Ni zawadi kwa watoto wa Mungu duniani. Naposema watoto wa Mungu, maana yake ni kwamba madhehebu yote, lakini hasa hasa Wakristo. Na naposema Wakristo sina maana ya madhehebu. Ina maana yeye yoyote yule ambaye analikiri jina la Yesu Kristo. Wale wenye matamanio na tashwishwi ya kumjua Bwana wao ambayo ni mwanzo na mwisho wa imani yao, ndio ambao watakipenda sana kitabu. Usiku na mchana wanatafuta, wanauliza, wanaomba ili waweze wakamjua Yesu zaidi. Hiki kitabu kinawasaidia kuweza kumjua Yesu Kristo zaidi. Bwana Yesu alisema kwamba atajifunua, kwamba yeye atajifunua kwa mtu yeyote yule ambaye yeye mwenyewe anapenda. Kwa sababu kuna mahali katika mistari ya Biblia tunatumaini kwamba nyinyi wote mnaweza kuwa mashahidi wangu. Bwana Yesu anasema kwamba hakuna anayemjua mwana isipokuwa Baba, na hakuna anayemjua Baba isipokuwa mwana, na yeyote yule ambaye mwana ataamua kumfunulia. Which means inawezekana sio kila mkazi wa dunia akamfahamu mwana au akamfahamu Baba. Kwa hii kitabu kinaleta msaada mkubwa sana kwa watu wenye tashwishi ya namna hiyo. Lakini kitu kingine ambacho kimezua labda mtu mmoja anasema taharuki, mpaka kufikia kwamba mchungaji wa kanisa langu mimi mwenyewe ambalo ninaabudu akazuia hiki kitabu kisiuzwe katika kanisa letu. Ni kwamba ni bahati mbaya ni kwamba pale hiki kitabu kinapodai kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiye Mungu mwenyewe, kwamba huyu Yesu ambaye alikuja hapa duniani, sisi wanadamu tukamtesa, akaja hapa duniani kama mwana wa Mungu, tukamtesa, tukamweka msalabani. In fact ndiye Mungu Baba mwenyewe. Sasa katika ulimwengu huu ambao umejaa Imani kwamba yupo Baba, yupo Mwana pamoja na Roho Mtakatifu. Katika ulimwengu huu kitabu kinakuja kinadai kwamba yule mwana ndiye Baba. Hata ningekuwa mimi, kwa kweli ingekuwa vigumu sana kuamini, kama vile ambavyo Yesu Kristo alivyowaambia wale Wayahudi wa wakati wake kwamba yeye ni mwana wa Mungu na anatoka kwa Mungu, wakaokota mawe kutaka kumpiga. Kila anapowaambia vile, wanaokota mawe wanataka wamponde, kwa sababu wanasema kwamba ameongea uongo na ana blasphemy. Kama ilivyotokea hivyo, ndivyo hiki kitabu pia kinapokuja kudai kwamba huyu Yesu Kristo aliyekuja hapa ndiye Mungu Baba mwenyewe sasa hivi ambaye anakalia kiti cha enzi. Nina hakika na nilijua kwamba hata mimi nitapondwa mawe kama hivi ambavyo ninapondwa mawe mpaka mchungaji wangu ameamua kitabu hiki kisiuzwe kwa waumini wa kanisa langu pale ninaposali Dar es Salaam. Na mimi nilisema kwa unyenyekevu, mchungaji, hilo nimeshaliona na sitofanya hivyo, kwa sababu zaidi ya 98% ya watu ambao sasa hivi wanakinunua na kukisoma hiki kitabu sio wa dhehebu langu. Kwa hiyo nikamwambia mchungaji, don't worry, wapo wengine ambao Mungu ameshawapanga ambao wana interest na watakinunua hiki kitabu. Jana tu msaidizi mmoja wa kiongozi mmoja mojawapo mkubwa hapa nchini, naomba nisimtaje, lakini msambazaji mwenzangu huyo hapa Shakila amechukua vitabu 5. Na nyinyi mnamfahamu kwa sababu ni mwanahabari mwenzetu, lakini naomba nilihifadhi jina lake. Ni msaidizi wa kiongozi mmojawapo kati ya viongozi wakubwa watatu katika taifa letu, na wala sio wa dhehebu langu, sio wa dhehebu langu. Kwa hiyo kitabu hiki kimekuwa kinanunuliwa sana na watu ambao, kwa sababu ni kitabu cha Wakristo wote duniani. Sasa nataka kusemaje? Kitabu cha Isaya, kitabu cha Yohana, kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Tito, kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Mwanzo vinamthibitisha kwa hakika kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu Baba mwenyewe. Mfano, unaposoma kitabu cha Yohana 1 fungu la 3 kinamshuhudia kwamba Yesu Kristo ndiyo muumbaji wa dunia hii, yani muumbaji wa vitu vyote, kwamba vitu vyote viliumbwa na Yesu Kristo. Anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa ambacho kingeumbwa. Na unaposoma Wakolosai 1 fungu la 16 lenyewe linasema kwamba Yesu Kristo ndiye muumbaji wa vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na vitu vya chini ya dunia. Yesu Kristo. Ninaongea kutoka katika maandiko, na hii kitabu hakikutoa fikra zangu mimi mwenyewe, ni kimetoka kwenye maandiko. Sasa baada ya kukiri hapa kwenye kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 16 kwamba Yesu Kristo ndiye muumbaji wa vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya dunia, vinavyoonekana na visivyoonekana. Baada ya kuelewa hivyo, Tito anakiri kwamba Yesu Kristo ni Mungu mkuu, is great God. Kitabu, baada ya kupata huo uelewa ndani ya moyo wangu, nikasikia sauti inaniambia, sasa nenda kaangalie Mwanzo 1 fungu la kwanza. Nilivyosoma Mwanzo 1 fungu la kwanza, linasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo nikasema kwa hiyo kupitia kwenye uumbaji tunaweza tukamfahamu Mungu ni nani. Kupitia kwenye uumbaji kumbe tunaweza tuka appreciate kwamba kumbe huyu Yesu ambaye Yohana na Paulo hapa wanamshuhudia kwamba ndiye aliyeumba vitu vyote, na Musa hapa katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza anasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kumbe basi huyu ambaye aliumba kila kitu, ambaye anazungumzwa pia kwenye Mwanzo, ndiye Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo baada ya maombi mengi ndivyo ambavyo mimi nilipewa ufahamu. Kwa hiyo kitabu hiki kinatanabaisha kupitia mafungu hayo ambayo nimeyataja na mengine mengi ndani ya Biblia kwa usahihi kabisa Kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu Baba. Ndiyo kitabu hiki kinadai hivyo na kutoka kwenye Biblia. Na baada ya hapo sasa, katika swala la Utatu Mtakatifu kimegusia kitabu hiki hakikatai kwa dhati, lakini kinauona ule Utatu Mtakatifu kwamba haiba au personality ya Baba pamoja na ya Mwana ni moja, kwa sababu kinaona kwamba yule Baba ndiye ambaye muda ulipofika akavaa wanadamu, akaja akakaa na sisi wanadamu. Ndiyo maana ya Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Na Yesu Kristo mwenyewe anasema manabii, wazee wa imani wa huko nyuma walitamani sana kuiona siku hii Mungu akikaa pamoja na wanadamu, lakini hawakupewa hiyo nafasi. Pale ambapo Wayahudi walikuwa wanampinga anapowaambia kwamba yeye ametoka mbinguni kwa Mungu, wanakataa, wanataka kumponda mawe. Kwa hiyo personality ya Baba pamoja na ya Mwana ni ile, kwa sababu huyu Baba ndiye anayekuja duniani anajiita mwana, kwa sababu ule utukufu wake aliuacha mbinguni, na yeye mwenyewe anasema nimekuja kutumikia na sio kutumikiwa, ila atakapokuja mara ya pili sasa ndio atakuja kutumikiwa. Kwa hiyo atakuja na ule utukufu wake wote kama ambavyo Yohana alimuona katika maono yake akiwa amekaa katika kiti cha enzi. Kwa hiyo vitabu hivi vinapatikana katika bookshop ya TPH pale Dar es Salaam, barabara ya Samora kwa Mzee Bugoya, lakini pia hapa Dodoma Victory Bookshop, vitabu hivi vinapatikana. Kuna City Max Bookshops ambayo moja iko hapa Dar es Salaam na pale Capital Bookshop karibu na NMB, lakini pia vivile Iringa kwenye City Max Bookshop, na vinaendelea kusambazwa pia vile vile. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ana interest then anaweza pia akapiga namba 0787 17 67 67. Vinaendelea kusambazwa na Maria Shakila ambaye tunaye hapa ni mmojawapo kati ya wasambazaji wa vitabu hivi. Karibuni sana wapendwa.